Naam, waligani mtazamaji wa ELISHADAI TV. Hapa ni mtangazaji wako Moses Marius, na hapa niko na mwenyekiti wa Casfeta Tayomi Duce, na ningependa mwenyekiti aweze kutoa mjumuisho juu ya mkutano wetu wa mahali hapa Kilosa. Karibu mwenyekiti uweze kuzungumza. Karibu.
Kwa namna ya jinsi ninavyouona mkutano hapa Kilosa, kwa namna tunavyoona mkutano wa Injili hapa Kilosa kwamba tumemfurahia Mungu sana, kwa sababu tumeona ni matendo makubwa ambayo anazidi kuyatenda tangu tulipoanza tarehe 18 mpaka leo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kiasi ambacho tumekiona au kwa namna ambavyo Mungu ametutendea.
Okay. Mkutano ulikuwa ni wa siku 7.
Mkutano ni wa siku 7 ndio.
Ulianza toka siku gani?
Umeanza toka Jumatatu tarehe 18 mpaka Jumapili.
Na ndugu mtazamaji, watu hao wametokea huko Dar es Salaam, wamefika hapa Kilosa. Kama alivyozungumza kiongozi, ni siku 7 za mkutano wa Injili walizokuwa nazo. Ndugu mwenyekiti, kuna changamoto gani mlizoweza kuzipitia katika hizi siku zote 7, labda katika hali ya hewa, mazingira na vitu mbalimbali, labda kuna changamoto gani mlizoweza kuzipitia?
Changamoto ambazo tumeweza kuzipitia ni changamoto si nyingi sana, lakini tunaposema kwamba katika kila kazi ambayo mtu anaifanya changamoto haga zikosekani. Lakini kuna changamoto labda kama na hali ya hewa, kulikuwa kuna kamvua kidogo, lakini hakakuzuia kusudi la Mungu kuweza kudhihirika au kuweza kutimia.
Okay, katika swala zima najua kusudi la ninyi kutoka Dar es Salaam kufika hapa Kilosa, basi na shaka ilikuwa ni kwa ajili ya kumtangaza Yesu Kristo. Wakazi wa Kilosa wamepokeaje ule ujumbe wenu ambao mliuleta kutoka Dar es Salaam kuletea wakazi, wameupokeaje mwitikio wao?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa jinsi ambavyo wametupokea, tumefurahia kwanza mapokezi yao, lakini pia kwa habari ya ujumbe ambao unatangazwa au kwa habari ya ujumbe ambao tumeuleta kumtangaza Yesu Kristo katika eneo hili la Kilosa, watu kwa kiasi kikubwa mwitikio ni mzuri. Japo ndio kweli tunasema kwamba hayakosekani mapungufu au hayakosekani ambao wanaweza kazuia, lakini kwa kiasi kikubwa tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho wanazidi kudhihirika.
Ushirikiano na wenyeji.
Ushirikiano na wenyeji tunamshukuru Mungu ni mzuri sana. Tumeona wenyeji wamekuja kwa wingi sana, nasi hilo ndilo linalotufurahisha na linafanya tuendelee kumtukuza Mungu na kumfurahia Mungu wakati wote.
Asante mtazamaji wa ELISHADAI TV, mimi ni Moses Marius, kwako studio.